Naam, karibu mtazamaji na kuomba uniazime muda wako, macho yako na masikio yako kwa takriban dakika 30 ili nikujuze yanayojiri humu nchini. Mimi naitwa Ahmed Jumabalo, ukipenda niite AJB, mwenzangu wa lugha ishara ni Ann Wangechi. Na waziri wa usalama wa kitaifa Professa Kithure Kindiki amesema serikali hivi karibuni itafichua majina ya wanasiasa na watu binafsi wanaofadhili ujambazi. Kindiki ambaye alikuwa akizungumza alipofika katika bunge la Seneti amesema kwa sasa wanamzuilia mtu mmoja wa washukiwa wakuu wa ujambazi aliyekamatwa wiki iliyopita na anasaidia katika uchunguzi.
Waziri wa usalama wa taifa Professa Kithure Kindiki amesema serikali inashinda vita dhidi ya ujambazi. Kindiki ameliambia bunge la seneti kwamba maafisa wa usalama wamewatambua baadhi ya watu wanaoendeleza uovu huo na kwamba hivi karibuni majina yao yatatajwa na kufikishwa mahakamani.
We have crucial evidence, some of which was collected at the scene of crime at the attack in Kainuk early in the year, which incriminates political leaders and other people.
Kindiki ambaye alikuwa akijibu maswali ya maseneta alisema baadhi ya wanasiasa ni miongoni mwa wanaohusishwa na visa vya utovu wa usalama katika maeneo yanayokumbwa na vurugu.
The banditry criminal enterprise has its own command. Just last week, one of the most notorious commanders of banditry was apprehended alive from the Korkon Hills and arraigned in court. And the leaders from Baringo and those parts know who that person is. Very soon, we will have high-profile arraignment of the command of bandits, whether they are civilian commanders, politicians, etc. And we want to build a case that will succeed in court.
Operesheni ya usalama inayoendelea katika eneo la North Rift imeibua hisia mseto, huku baadhi ya wakazi wakidai kwamba haijafanikiwa kukomesha uhalifu na wizi wa mifugo.
Hata juzi alituvamia hapa, tukakimbia hapa msituni, tunajisania sasa hapa bila hata chakula ya kukula.
Vile tuko tumeumia, wamama wanajifungua msituni, wazee wanaumia, wale wamekuwa wakongwe, hata tumepoteza juzi wengine. Hata tuko na mama saa hii mwenye ako Kabarnet mwenye ameshikwa na lomoni, ako na mtoto ya wiki 2 na bado anaendelea na matibabu, na tunaona ni kwa sababu ya insecurity.
Kindiki hata hivyo amesema visa vya ujambazi vinavyoshuhudiwa katika baadhi ya maeneo vinatekelezwa na wahalifu wachache ambao wametangamana na wakazi ili kuepuka kukamatwa. Kamchemenza, Darubini.